Viongozi na wanachama wa chama cha Wiper wametoa wito kwa kiongozi wao Kalonzo Musyoka kuhakikisha kuwa kuna uwazi na haki katika mchakato wa uteuzi wa wagombea kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, wakionya kuwa mwenendo wa kubandika wagombea utadidimiza umaarufu wa chama hicho. Viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa kuwashirikisha na kuwainua vijana ambao ndio wengi nchini ili kuwajengea imani na kuwa na sauti katika viongozi wa chama. Wamewahimiza Wakenya kumuunga mkono Kalonzo Musyoka ili kuleta mabadiliko ya kweli nchini.
The youth participating in some of these initiatives gives them confidence. It boosts their confidence in that they feel like they have a say in the direction that the party is taking. So this is a good move, and we are all hoping for a free and fair nomination exercise so that then the people that the people will have chosen, the nominees that will have been chosen by the people, can now take part in the actual election.
When elections were held, Kalonzo has been promised a lot of things. He's been called to come in and work with the government. He's been called to come to be the speaker. He's been promised all goodies, but because of the interest he has for this country, he has declined all this. So I want to ask Kenyans to, for sure, for once, support Kalonzo and see what is this good dream he has for the country.